Harmonize, I love you, bro. You're my dog, bro.
Thank you so much. Appreciate it.
Oya dada ficha danga lako, siku hizi mjini kila dema na matako. Ai! Harmonize. Guys, I'm just talking this behind.
Manzee, mambo vipi? Shwari.
Yeah, we do have light.
Yo, yo, tuwape lights huko, tuwape lights.
Chunga, chunga, chunga.
Enda na mbele hivi.
Kuja na mbele.
Na mbele yao hivi.
Mambo vipi, pole na safari.
Thank you so much, mzee.
Karibu nyumbani tena bwana. Mungu anaturahisisha tunapatana tena.
Asante sana. Yeah.
Tunaomba dakika 2 basi uzungumze na mashabiki wako, sio?
Sawa, yeah.
Fresh pale kwenye gari itakuwa sawa.
Haina shida. Okay.
Fresh.
No problem. Haina shida manzee.
Pole bwana.
No problem.
Dawa wako vipi ko?
Nimetokea Joburg, sijui about that.
Dar City wako vipi?
The city is on fire.
Eh?
Tumesha qualify, you already go to Rwanda.
Rwanda?
Yeah.
Mashallah, that's good man.
Yeah.
Hapa itakuwa fresh basi.
My number, bro.
Tomorrow sure.
Piga selfie hapa na Harmonize.
Tomorrow let's have a workout together and then let's have a breakfast together.
Aina inaelewa. Kidogo tu mlikia mpige picha hapa na Harmonize.
Yeah? There you go.
Bro, God bless you, bro.
No problem, my brother.
God bless you.
Mungu atubariki sote manze.
Yeah, naitwa Vindee.
Mulikie tu hivyo nipige picha hapa na Harmonize.
Thank you so much. Hey.
Konde Boy, karibu nyumbani tena.
Mambo vipi mzee? Thank you so much. Appreciate it.
Unahisi vipi?
Fresh kabisa.
Umekuja juu ya shughuli moja Old School Bongo with a Kenyan Touch. Kesho utakuwa unajaza uwanja, itakuwaje? Umejiandaa vipi? Mashabiki wako watarajie vipi?
Energy is up and it always feels good to be back out here. It feels like a home always. And yeah, if you don't know where we started, nisemeje, Gen Z, yes?
Yeah.
So Gen Z is tomorrow's the time to know like where we started. To say, yeah. So please welcome and come and enjoy. And I'm super excited to see everyone. Yeah,
Nadhani Kenya ni nchi ambayo iko very special kwenye usanii wako na safari wako, na kila time ambao unapata fursa kuwashabikia mashabiki wako ni show ambao wanatarajia kubwa sana.
for sure.
Lakini hii show yetu ya Old School Bongo with a Kenyan Touch inawajumlisha pia wasanii wa Kenya.
Yeah.
Unahisi vipi kupata fursa ya kuperform na wasanii wa Kenya legends kama Nameless, vile vile Mejja pale ndani ya Cavalli?
Mi nadhani pia itakuwa tu show, itakuwa ni wakati pia mimi wa kujifunza, kwa sababu ukizungumzia someone like Nameless, he's my brother, been doing this long time. Kwa mimi pia nitajifunza kushare stage na mtu kama Mejja. It's a pleasure. It's a pleasure. Ni watu ambao they've been doing it, wametuinspire hata sisi wengine kuanza muziki. So kwangu mimi naona pale nimepata platform special kwa sababu unawataja watu ni legends na mi bado mdogo, so special special ni special sana. So I'm super excited. Kwangu mimi I'm super excited for sure.
Very excited.
Yeah.
Hongera vile vile, tumeona mwaka ni kama ni wako, uko na nyota, mapenzi imenoa, mziki umetoka.
Thank you so much. Appreciate it.
Hebu tueleze mziki wako unafanya vizuri sana.
Namshukuru Mungu, unajua kila mwaka unakuja na blessings zake na kila kitu mimi naangalia in a positive way. So it's been a good year and as you said, tumeanza vizuri and it's gonna be back to back, and also my album nitakiwa itoke tangu last year, lakini vitu vikawa vingi. As you know, we all went through elections and all that, so tuhitaji time, kila mtu awe yuko tume sit down and so we enjoy our music, we celebrate our culture. I love this man, man. What's up?
Yeah, bro, I love you too, bro.
Stand here, bro.
You're my dog, man.
Stand here.
They're chasing me away and I love you, bro.
Sorry, man. Sorry, man. Sorry, my brother, you know?
Harmonize.
All right, let me just finish the interview. Yeah?
Okay, Harmonize, tumzungumzie shemeji wetu bana. Tumeona yes, your wife.
My wife. Yeah.
Vipi inakuwaje?
Amefanyaje?
Tunaona unang'aa, uko vizuri, uko na amani, unafanya kazi vizuri.
Oh. I mean, life is crazy. Unajua muda mwingine unahitaji tu mtu ambaye anaweza kuambia don't and do, unajua. Loving someone, respecting someone is totally different. Nimejifunza hivyo, unajua. So kila siku unavyokuwa unakuwa unajifunza. So unaweza ukampenda mtu lakini kuna ile heshima bado isiwepo. Sio kwa ubaya, lakini ukipata mtu ambaye unampenda ukamheshimu, so it's very special. Kwa sababu mtu ambaye unampenda na unamheshimu akwambia hicho usifanye, utamsikiliza, you understand? So yeah, mimi namshukuru sana na namwombea kila siku Mwenyezi Mungu amjalie maisha marefu because you can see the boy changing and shining, you know? Yeah, she's my shining star.
Shemeji wetu ni mtu ambaye ako na mchango sana kwenye usanii wako.
For sure, for sure, for sure.
Tunaona vile vile amekusaidia.
Not usanii, usanii just small part my life. Yeah.
Hebu tueleze kwa faida ya shemeji wetu, maybe wale ambao wanakutazama, kuna ile ambaye si hatujui, amechangia vipi maisha yako?
The entire life.
Harmonize wa sasa sio Harmonize wa
Yeah, utulivu, amani, woke up, you know the whole schedule, the whole week schedule, how it's gonna be. Ikitokea tofauti basi ni mipango tu ya Mungu. So that's a special human being. Kwa hiyo namshukuru sana. She's been here taking care of me, nifanye nini, what time.
You understand? So yeah, so many, so many ways. Kuna vitu vingine lakini siwezi kulaumu wewe unazungumzia tu muziki lakini kuna vitu vingine vya familia behind. She's taking care as a woman, as a wife. She's amazing na mimi namuombea sana, yeah.
Sasa hii ndio unasimamia lebo, unasimamia familia, shughuli zote, management yako.
No. Label, kuna CEO wa label, kuna rais wa label. Unajua most of the labels, let me go a little bit deeper when it comes to label. Most of the labels, especially Tanzanians, zilikuwa ni emotional, you know? Emotional, nikisema emotional how? The first label in Tanzania was Bongo Record, right? And owned by Majani, right? That's my brother and legend, one of the biggest producer in Tanzania in the history of music Tanzania. Actually East Africa amefanya hits nyingi sana. So nikisema it was emotional kwa ni vile tu kama brotherhood, yo, Nature njoo hapa tufanye hichi tufanye hichi, so ngoma zinaenda, wasanii wanajitanua. So hata hivyo kuja kwangu mimi, hivyo kuja nizungumzie hii new, nisemeje, new gender, right?
Yeah.
Kizazi hichi hapa hichi labels zilivyoanzishwa. Let's say nazungumzia Wasafi, nazungumzia Kings Music, nazungumzia Konde Gang. It was a time that Wasafi wakati inaanza ilikuwa tu ni kama sasa tunafanyaje? We have to go there and some of medias don't play our song, what's up? So tunahitaji sympathy katika jamii. So ilikuwa ni more brotherhood. Na ndio maana kunakuwa na chuki chuki nyingi kwa sababu kama ilikuwa ni brotherhood unajikuta mtu let's say kwa mfano either ni msanii au owner wa label, mmejitoa wote kaza, okay, brotherhood. Alafu baadaye ikija sasa ukirudi kwenye mambo ya contract ndio okay, come on, I was doing this as a brotherhood, you understand? So hata Kings pia ilianza hivyo kwamba oh, kumbe kuwa na label ndo mchongo and Kings kama, you understand? So hata mimi nilivyosema okay, right now I can do myself, I can do A B C Z. So sikuangalia the structure of the labels na kuwaje. So that's what I'm saying, emotional. So nikasema tu okay, let me just use this opportunity kuwasaidia watu wengine pia. So it was emotional, lakini I'm glad na nothing wrong with that. Kila mtu aliofanya either emotional imesaidia kila mtu kufika where they are right now, you understand? So point yangu ni kusema kwamba my label is gonna be back in very very professional way. Kutakuwa na CEO wa label, president, or mi nitakuwa ni sio msanii wa label, you understand? Na sitakuwa hata CEO wa label, you understand? Like I know I'm a musician, I have a long way to go. So najua vitu kunatakiwa watu wavifanye professional. So that's why unaona kuna Prince manager, kuna Sandra manager. So soon as possible tuta announce wasanii na itakuwa tu wasanii wa Tanzania. We will try our best ku make sure kwamba record label yetu kwa sababu iko East Africa, so we include East African artists. Sitaki niongee siasa hapa ionekane kama like najaribu kuconvince my fans kwamba kutakuwa na wasanii wa Kenya, lakini kama tutapata Kenyan artist ambaye ni mkali, ana talent nzuri, why not?
Yeah. Naam.
Yeah.
Maybe kumalizia tu Harmonize, tumeona pale kwenye mtandao, kwenye Instagram story yako uliweka issue fulani ambayo washabiki wako wangetaka kufahamu haswa ilikuwa vipi ile issue ilikuwa pale Sauzi. Hebu unaweza kutu clarify ilikuwa vipi?
Not necessary even to talk about it. In the past, let's just stop it and let's focus to the show tomorrow.
Oya, uko na hiyo cash?
Asina cash mimi, M-Pesa tu lipa tu na kurudishia.
Ah.